Yeah, so guys, shida zingine ni za kujitakia. So msee ametoka from Lucky Summer Nairobi, ameenda kufanywa mbaya Malava. Imagine mtu ametoka Nairobi aende kuiba kura Malava. Bahati mbaya akafika huko akapata wasee wa kuchunga kura huko hivyo pia wako kikamramba. So amefanana hivi kwa sababu ya kiburi yake na kierere. Anyway, kierere inawekanga mtu mahali pabaya. So guys, tukiachana na hiyo ni ati security ya Boni Khalwale pamoja na George Natembeya ilikuwa withdrawn, na hii ndio ilikuwa sababu kutoka kwa Murkomen.
If a police officer attached to VIP is working and working with goons, what is the best thing to do is to first of all get them away from this crowd of goons so that we can be able to deal with the goons decisively. And I want to warn all police officers, including those attached to VIPs, that the fact that you have been attached to a certain VIP does not make you part and parcel of his campaign, part and parcel of his ideologies, part and parcel of his criminal plans. You need to know that at any one time you remain an officer of the National Police Service. So if there are any people who have been withdrawn, it must be in relation to the planned violence and the recent violent confrontations, and the fact that some of these police officers have been found in the middle of goons, facilitating goons.
Kulingana na taarifa ya Murkomen, Murkomen anasema kwamba mtu yote anajihusisha na goons, like huwezi kuwa uko protected ama security yako uko na security kutoka kwa government na bado kuna mavijana wenye wewe unawalipa ambao unakuwa nao. Murkomen anajaribu kusema hivi, kama wewe unaprotectiwa ama unalindwa na government na polisi, wacha ibaki ni polisi, but usikuwe na mavijana wengine extra wa sijui nini na nini zi. Hiyo ndio ilifanya hiyo security yake ikuwe withdrawn. But ningependa mkule pause hapo hivyo kwanza kidogo, niwaambie kwenye hii story ilianzia. Make sure umesubscribe, umelike at least for more videos and more content. Nakumbuka vizuri sana kulikuwa na hii video yenye ilionekana na anaitwa nani, George Natembeya akipigiwa marisasi huko hivyo Kabuchai. Now, George Natembeya alikuwa ameenda Kabuchai kufanya ma election zake, kufanya ma campaign zake. So campaign alikuwa na campaign ya msee fulani ambaye anasimama na kiti, like huyu ni msee mwenyewe anajiundia jina side za Western. So alikuwa Kabuchai na Kabuchai ni territory ya Wetangula. So akiwa kwa hiyo harakati ya kufanya hizo mavitu zake nini nini, ndio risasi kukakuwa na ile vurugu hapa na pale, but hakukuwa na vurugu. Vurugu ilitokea wakati yenye George Natembeya alikuwa anaongea, and then kuna venye inasemekana hizo risasi zilikuwa zinatoka side ya Wetangula, na ni George Natembeya mwenyewe ndiye alisema.
Na pale kwa mkutano umetupigia risasi live ammunition. Na marisasi natoka kwa boma ya speaker. Hivi hata karibu nimalize na risasi. Hiyo kama mwanaume anataka kupeana mwanaume, hata fimbo tunaweka chini. Tunaonana mundu kwa mundu. But you can't hide behind the government to harass your own people. What's happening here? This place should be the safest of all because the speaker comes from here. But angalia vile kuna looks like Somalia.
Umesikia vizuri sana, anasema risasi zilikuwa zinatoka side ama kwa boma ya Moses Wetangula. Now, Moses Wetangula yeye ni speaker wa bunge. Moses Wetangula ni speaker wa bunge ambaye ni mkaazi ama ni msee wa Bungoma. So hawa watu wawili ni watu wa Bungoma, watu wa Western. Now the question ya what is really happening in Western region, because George Natembeya ni msee wa Western, sawa. Musalia Mudavadi ni msee wa Western. Moses Wetangula ni msee wa Western. Alafu bado kuna nani na Boniface Khalwale. So pia Boniface Khalwale security yake ilikuwa withdrawn. Ya, na umesikia vizuri sana venye Murkomen amesema, ametoa sababu zake za mbona hiyo security ilikuwa withdrawn. Kwa mtu yote mwenye unajihusisha na goons, so security inatolewa kidogo, wafanye utafiti yao na nini ya hapa na pale, and then wajue ni nini itafanyika. So kitu ambayo ilifanyika mpaka George Natembeya na Musalia Mudavadi na Wetangula wanasumbuana kila wakati, story ilianza hivi.
Huyu msee George Natembeya yeye kwanza ni msee wa one term movement. Like huyu ni msee mwenyewe yeye ni wa Tawe.
Nikisema kitu mnakata kata na uniform pa pa pa, tumeelewana? Haya, funga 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 funga. Umaskini, mapendeleo, ukabila, UDA, UDA, Dakwa, Dakwa, wizi wa kura, wizi wa kura. Mwenyezi Mungu awabariki.
Okay, Tawe inamaanisha yeye hataki stori za Kasongo ama hataki stori za UDA. Like hataki story yote inafanyika na government ya Ruto. Unaona? Ndio maana yeye movement yake ni ya Tawe na ameamua ataunganisha Western mzima, na ndio maana anatembea kila mahali, ametembea, anatembea Malava, ametembea Kabuchai, ameenda kila mahali. Like huyu ni msee mwenyewe ameamua Trans Nzoia, like not Trans Nzoia, Western ni yake, na ndio maana kwa hii video fulani anasema hivi,
Mimi nimetoa roho yangu kama vile Yesu alitoa roho yake ili watu wake wapone. Mimi Ruto akini harass, Wetangula akini harass, Mudavadi akini harass, mimi sijali as long as watu wangu, jamii ya Mluhya munaondoa kwenye lindi la umaskini.
Yeye ametumwa kuokoa Waluhya, sawa sawa. So ni msee mwenyewe ako committed, like anajisikia, anasikia ni yeye anafaa kusaidia Waluhya, sawa sawa. So na hiyo ndio kitu yenyewe Moses Wetangula na anaitwa nani, Musalia Mudavadi hawataki kusikia, hawataki kusikia because Musalia Mudavadi ako kwa serikali, yes, sijui anasimamia nini, alikuwa prime minister, sijui alitolewa akawekwa wapi. Wetangula yeye ni speaker, sawa. George Natembeya yeye ni governor. Hawa watu ilifaa, I think ingefaa washikane pamoja wafanye kitu at least yenye inaweza saidia wase wa Western na Rift, kuanzia Western huko hivyo, at least wasaidie. But sasa ishaonyeshana wazi kwamba hawawezi work together because
Wa 2027 Bwana Natembeya, tunakuletea candidate. Candidate, we are coming for you. Tutakuwa na candidate kule Trans Nzoia, wewe utaenda nyumbani. Wewe ni term moja umeingia tu, alafu unafikiri ati umeshinda Weta, umeshinda Mudavadi, umeshinda hawa watu wote. We.
Wetangula yeye anafikiria kivyake, okay, Wetangula na Mudavadi wanafikiria pamoja, but sasa yeye anafikiria tofauti. But the reason why ukiangalia kwa ukaribu ama kwa undani sana unaweza pata ni kwamba hii security ya George Natembeya kukua withdrawal, kando na hii statement ya Murkomen ni ati umse yeye hasupport one, hasupport two term. Two term ni government, yeye hasupport government,
Ukabila, mapendeleo, UDA, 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 Dakwa, Dakwa, Dakwa. Nyinyi mko chonjo. Mimi naheshimu president kabisa, namheshimu, lakini simuogopi.
na ndio maana hakuna maendeleo yoyote yenye Ruto anaifanya Trans Nzoia. Unaona, mahali popote kwenye hakuna two term, huwezi ona ati Ruto ameenda kulaunch kitu. Okay, hakuna kitu yote yenye Ruto anaifanya side za Trans Nzoia ama Western, sijui yeah, mtu yote kama unajua kwenye Ruto anafanya hizo mavitu, okay, ni update, make sure umecomment hapo, comment, piga comment, niambie at least ni wapi pia mimi nijue, unaona, but sina ile mbaya, najaribu tu kusema yenye mimi najua. So Musalia Mudavadi ameamua yeye like, unajua vita za siasa, so ni kama wanarushiana maneno, enda ambia mtu fulani kitu fulani, enda ambia mtu fulani kitu fulani, but the real reason ya team huyu ni venye tu Mudavadi ako kwa government na Wetangula ako kwa government. Unajua wanasemanga huwezi kojoa kwa sahani ambayo umekulia, si ndio? Huwezi choma nyumba yenye unalala ndani, huwezi mwaga maji kwa kitanda yenye unalalia, huwezi choma mattress yenye unalalia, si ndio? Hauwezi tupa sahani kwa sababu umeshiba leo. So inamaanisha kuna leo na kuna kesho na kuna kesho kutwa. So hivyo ndio Mudavadi na Wetangula wanafanya, like wanachunga leo na kesho na kesho kutwa. But sasa huyu kijana ameamua nonsense, mimi sitambui kitu yenye mnafanya, mimi nitafanya kitu yenye nafanya na hivi ndio itakuwa. Unaona? So imekuwa mbaya Na hivyo ndio imefanya mpaka watu wengine wanajipata mahali kwenye haifai.
Enda ambia Wetangula kwamba Natembeya amepigana na majangili Rift Valley, amepigana na majangili Isiolo, amepigana na watu ambao wanabeba bomu. Asiniletee watoto kuja kunipiga mimi na mipini. Mwambie ye bloody fucked. Ambie ye kumbavu. Sema Wetangula kumbavu. Mwambie yeye shenzi. Mwambie awache ujinga. Awache ujinga. Wangu bwana sema Wetangula awache ujinga, wacha nione, uone, one, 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 one. Yeye ni speaker wa National Assembly. Yeye ndiye anachair mkutano ya wabunge wote katika taifa la Kenya wakiunda sheria, si ndio? Yeye anatakana kuwa mtu wa kwanza kurespect sheria. Hawezi kuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria, si ndio? Na kama IEBC wako independent, ile tendo ambayo imefanyika leo kule Mukhweya, lazima yule candidate wa Ford Kenya akuwe disqualified. Hapo ndio utajua kwa ukweli kwamba Kenya hii is governed by the rule of law, si ndio?
Yeah, make sure umesubscribe, umelike at least na umeshare. For more videos and more content. At least mnifikishe 200K subscribers. Itakuwa fiti before the year ends. Tawashukuru sana.